6,178, lakini jana kura zilizopigwa wamesema ni kura 400, ni kura 4,238 ambao ni sawasawa na karibu asilimia 80. CCM ikapata kura 4,171, alafu na mtu mmoja wa kafu aliyenunuliwa baada ya Chadema kukataa kushiriki ule uchaguzi akapata kura 49. Nimesema hivyo kwa sababu kwa wale wanaofahamu uchaguzi uliopita wa mwaka 2015, kata ile kura zote zilizopigwa zilikuwa kwenye kura 3,000, hata 4,000 hazikufika. Lakini kwa kipindi hiki tumeona kwamba wameendelea kuongeza kura. Nataka niwaambieni King'ori hazijapigwa kura 500 katika kata nzima. Nimesema hivyo kwa sababu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Al Bashiru wiki kadhaa amekuwa akizungumza maneno ya msingi sana, na sijui ni kwa nini mpaka sasa Magufuli hajamfukuza. Amesema chaguzi zinazoendelea sasa ni za maigizo. Watanzania wamekata tamaa ya kupiga kura kwa sababu hakuna halali ya kupiga kura. Kura zinazopatikana sio hizo, na watu wamechoka kupiga kura. Huyo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Amesema bila oga, magazeti ya Mwananchi yameandika, magazeti mbalimbali yameandika, vyombo vya habari mbalimbali vimeandika. Imefikia mahali naye ni wa Chama cha Mapinduzi ameichoka tume ya uchaguzi. Nimesema niseme hayo kwa sababu ninataka mkurugenzi mkuu wa uchaguzi nchi hii ajue kwamba hata watu wa CCM wenyewe wanaipenda Tanzania na wazalendo wamekichoka Chama cha Mapinduzi kwa kile kinachofanyika. Tukumbuke kwamba tarehe 16 mwezi wa 9 2018 ulifanyika uchaguzi katika jimbo letu la Monduli mkoani Arusha wa ubunge baada ya Kalanga kujiuzulu na kuunga Juhudi mkono. Mimi niwaambieni ndugu waandishi wa habari na watu mlioko mahali hapa, katika jimbo la Monduli kuna wapiga kura 80,200 na 80,282, lakini kura zilizopigwa juzi zilikuwa ni kura 69,521. Tofauti ya kura ambazo hazikupigwa ni kura 10,761 tu. Wakati huo CCM ikapewa kura 65,714, Chadema ikapewa kura 3,187. Nilikuwa kiongozi wa chama niliyesimamia ule uchaguzi nikiwakilisha chama changu makao makuu. Ndugu zangu niwaambieni, uchaguzi wa 2015 ambao Mheshimiwa Lowassa alishinda kwa kishindo na chama chake, watu waliopiga kura ni 59,000 tu. Hazikufika za kipindi hiki wakati watu wa kupiga kura hawakuwepo. Yaani uchaguzi mdogo by election umekuwa na kura nyingi kuliko uchaguzi mkuu, kitu ambacho kihistoria hakipo. Yaani CCM imefikia mahali inaweka kura ambazo watu hawajawahi kupiga. Ninasema hivyo kwa sababu moja. Niliona viongozi wangu na mawakala wa Chadema walitolewa nje, wengine wakawekwa ndani, wengine wakapigwa mpaka na polisi. Kura zote zilizopigwa pale Monduli hazikufika 7,000. 7,000 hazikufika. Chadema tulifanya mikutano 15, CCM walifanya mikutano 5. Ukiangalia kwenye TV na sehemu nyingine kwenye mitandao na waandishi wa habari mlienda, ni wazi kabisa kwamba mliona wingi wa wananchi katika mikutano ya Chadema. CCM hawakwenda, walishindwa hata kufanya mikutano. Lakini wakaingiza data ambazo haziko, nao kamnyima mgombea wetu Jonas Mesiaya Laizer kuingia kwenye chumba cha kwenda kuhesabu kura, walimnyima. Uuni ambao kuwahi kutokea. Nimesema niseme hivyo kwa sababu ni historia. Lakini ndugu zangu niseme, katika chaguzi za kata tarehe 12 mwezi wa 8 2018 tulifanya chaguzi za kata za marudio Songoro, Kimandolu, Daraja Mbili, Migungani kule Monduli pia, Terati, lakini na sehemu nyingine pamoja na Barai. Mimi nitaka kusema ule uchaguzi ilifikia mahali mawakala wetu wananyimwa kuingia kwenye vyumba vya kura. CCM walishindwa kwa asilimia za kutosha. Mfano Terati, mgombea wa Chadema anarudisha fomu, ananyang'anywa fomu na mabaunsa wa CCM, polisi wakiangalia, mtendaji wa kata akiangalia, usalama ukiangalia, na bado akamweka ndani. Chadema mkoa wa Arusha tunasema nini? Chadema tunataka tume huru ya uchaguzi ambayo ipendelei chama chote cha siasa, ambayo haiundwi na rais. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Lakini pia tunahitaji katiba mpya anayemteua. Tunahitaji katiba ambayo inafanana at least na ile ya Kenya. Haki ya Watanzania bado haizungumzii. Maendeleo ya kwanza, na alishasema baba wa taifa, maendeleo ya kwanza kwa wananchi wake.
Ni mtu kuwapenda na kuruhusu demokrasia na haki. Peoples. Ni mtu kuwapenda na kuruhusu demokrasia na nini? Acha tufanye mikutano. Yaani ameingiza hofu kwa polisi mpaka mkutano kama ule wa polisi wamekuja kwenye ofisi zetu za chama. Wanatuomba tufanyie ndani kulinda vibarua vyao.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.